MPWAPWA News Online TV.
Wakazi wa wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma wameuomba uongozi wa hospitali ya wilaya ya Mpwapwa kuweza kuboresha huduma za kimatibabu, hasa huduma za mionzi zile za X-ray, na kuondokana changamoto ya kwenda kutibiwa katika wilaya ya Kongwa ambapo hupata adha ya usafiri lakini pia kutumia gharama kubwa. Akiongea na Mpwapwa News Online TV, Christina Ngewile amesema kuwa
Halisia hospitali ya wilaya Mpwapwa, tatizo la x-ray ni ngumu, ni tatizo kwa haifanyi kazi, twende wilayani Kongwa. Sasa wilayani Kongwa kutokana na usafiri wetu ni shida, yani tunahangaika, tatizo kubwa katika hospitali yetu ya wilaya Mpwapwa, kitengo cha x-ray. Naomba serikali watutazame, watupe kipaumbele kuhusu x-ray, jengo la x-ray na vifaa vya x-ray watusaidie, yani kwa hali na mali.
mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Mpwapwa Dr. Laim Hangai Mohamed amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na ametolea ufafanuzi kama ifuatavyo.
Changamoto hazikosekani.
Mm.
Kwa mfano kwa sasa hivi tunakuwa tunapata changamoto ya upatikanaji wa vifaa tiba. Kwa sababu vifaa tiba sisi tunapokea kutoka Bohari Kuu ya Dawa. Lakini unakuta hata MSD bohari ya dawa yeye ukienda hawezi kukwambia hana, lakini anakwambia ufanye sio anaita emergency order, lakini sasa unakuta inachukua muda mrefu.
Asante. Asante.
Kwa mfano mimi nimeagiza mashine ya x-ray. Nipata mfadhili ambaye anaitwa Kofi wale wa Korea.
Mm.
Mashine ya x-ray wale walitusaidia shilingi milioni 200. 200 kama na saba hivi. Tulifanya quotation MSD kama milioni 200 kama na 4. Lakini hivi ninavyokuambia mpaka sasa huu ni mwaka mmoja. Unakaribia hata unakwenda na nusu. Ile mashine mpaka leo hatujaipata. Kila tukiulizia wanatupatia muda, itakuja Januari. Mwanzoni wanatuambia ingefika Januari, Januari imepita. Itakuja Disemba, Disemba ndio nani, itakuja Februari. Februari ndio hii inaelekea kuisha na inaonekana hatutaipata sasa hivi. Kwa hiyo unakuta mwaka mmoja na kitu. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya vifaa tiba MSD.
Mm.
Kwa nafikiri labda tunaendelea kulalamika
Mm.
kwamba labda linaendelea kufanyiwa kazi ili hivi vifaa tuwe tunavipata kwa wakati.
Naye kaimu mfamasia wa hospitali ya wilaya Mpwapwa Bwana Fidel Dule amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya ucheleweshwaji wa mashine hiyo kutoka bohari ya dawa yani MSD, na amesema lakini mkakati waliofanya ni kutafuta mashine nyingine ambayo itaondolea changamoto hiyo wana Mpwapwa na kuendelea kupata matibabu kama ilivyokuwa hapo awali. Amesema kwa sasa kinachoendelea ni ukarabati wa jengo la uwekaji wa hiyo mashine ili wananchi wanufaike na hiyo huduma.
Mm.
Mashine ya x-ray ambayo tulikuwa nayo ni ndogo, ambayo ilikuwa ni ya kituo cha afya Pwaga, nayo ilipata tatizo la kupigwa shoti. Kwa sasa huduma hazifanyiki. Lakini jitihada zingine ambazo zimefanyika, tumejaribu kufuatilia mkoani, tukapata bahati ya kufanikiwa kupata x-ray mashine mpya kutoka TAMISEMI ambayo tayari sasa imeshafika hospitali ya wilaya, ambayo kama inavyoonekana hapa ipo tayari.
Mm.
Watu wa wizara kushirikiana na TAMISEMI na mkoa walikuja kutathmini mfumo wa jengo kwa ajili ya kufanya installation ya mashine mpya. Maelekezo tuliopewa ni kwamba jengo lipanuliwe na maboresho mengine yafanyike ili mashine iweze kuja kufungwa.
Okay.
Kwa hiyo tayari tuna mashine mpya ya x-ray mashine ambayo ni mgao kutoka TAMISEMI.
Asante.
Lakini pia tunaendelea kusubiria mashine yetu ambayo tuliagiza MSD ya shilingi milioni 204 ambayo ilifadhiliwa na mdau ambayo ni KOIFI.
Asante sana.
Ninachoahidi, tunaendelea kuboresha huduma. Kwa sasa tutakuwa na x-ray mbili.
Mm.
Kwa hiyo huduma itaboreka zaidi.
Asante.
Jengo ndo kama huu unaendelea kufanyika, mafundi wapo kazini.
Okay. Mm. Asante.
Mashine mpya itafungwa na kama inavyoonekana mafundi wanaendelea na kazi.
Okay.